Safi kabisa. Mtazamaji, kuna kitu ambacho Rais William Samoei Ruto anazidi kutuficha hapa. Kipindi ambapo mazungumzo ya bipartisan yalikuwa yanaendelea, unakumbuka kwamba Mheshimiwa Odinga alikuwa ametoa siku 60 ili mazungumzo hayo yaweze kukamilika kwa wakati. Tuliweza kuona viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa naye Rais William Samoei Ruto waliweza kujitokeza wakaweza kusema kwamba sasa servers zinaweza zikafunguliwa tuweze kuona yule ambaye aliweza kuibuka mshindi katika uchaguzi uliopita. Kidogo kidogo CEO ama ukipenda mkurugenzi wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya pamoja na secretariat ambaye ni Hussein Marjan Hussein alipofika mbele ya kamati ya bipartisan akaweza kusema kwamba wao kama viongozi ambao wameweza kusalia katika tume ya IEBC, kwa sababu Wafula Chebukati aliweza kustaafu na watatu, Cherera akaweza kufutwa kazi na wengine wanne, unanielewa mtazamaji wangu, wakaweza kusema kwamba wao sasa kama wale ambao wameweza kusalia kabla ya serikali kuweza kuteua makamishna wapya wa IEBC, wapo tayari kuweza kufungua servers za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya ziweze kukaguliwa na mambo yote yawekwe bayana. Azimio wakaweza kusema kwamba wao wameweza kupendekeza media yao. Nani anajua Azimio Media, ile ambayo inatupeperushia kile kitu ambacho Mheshimiwa Odinga anakifanya? Wakaweza kusema kwamba wao wameweza kuofa Azimio Media kipindi ambapo watakuwa wanafungua server, wanamulika kila kitu kiweze kuonekana, kila kitu ambacho kiliweza kutendeka ama kinaendelea kutendeka kipindi ambapo wanafungua servers kiweze kuonekana wazi, Wakenya waweze kuridhika. William Samoei Ruto akaweza kukubali. Lakini kabla ya William Samoei Ruto kuweza kukubali kufungua server, tuliweza kushuhudia kitu ambacho kilikuwa kinaitwa blackout hapa nchini ya 24 hours. Huku sasa watu wakisema kwamba kipindi kile ambacho blackout iliweza kushuhudiwa nchini, maybe akina Jose Camargo, wale watu kutoka Venezuela, wale ambao waliweza kuletwa na Wafula Chebukati kuweza kusimamia uchaguzi uliopita, maybe waliweza kukuja nchini wakaweza kubadilisha takwimu za uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya. Kipindi hicho hicho blackout ilipoweza kushuhudiwa, ndiposa kishi yake William Samoei Ruto akaweza kukubali servers zifunguliwe. Unanielewa? Nadhani mpaka hapo umeweza kunielewa. Azimio sio wajinga. Baba sio mjinga. Baba huwa anaangalia kitu mbele kabla hata hakijaweza kutendeka. And let me tell you, Baba is always right and Baba is always wise. Na ndio maana mimi huwa nasema kwamba Baba akisema turuke naruka, Baba akisema tuiname na inama. Baba akaweza kutoa ujumbe kuelekea kwa tume ya uchaguzi na yani kuelekea kwa kamati ya bipartisan, akaweza kusema okay, kama umeweza kukubali kufungua servers, kitu cha kwanza tunataka kipindi ambapo servers zinafunguliwa tuweze kuona original servers ambazo ziliweza kutumika, kwa sababu alisema kwamba anajua mpaka softwares and hardwares ambazo ziliweza kutumika kipindi cha uchaguzi. Akasema kwamba anataka kuona zile original, na hivyo basi anajua kwamba anajua kung'amua kupitia kwa technical team yake ambayo aliweza kuteua ya watu ambao wameweza kusomea mambo na servers. Akaelezea kwamba timu yake inajua fake servers na real servers. Kitu hicho baada ya baba kuweza kusema kwamba servers original ndio zitaweza kufunguliwa ama zifunguliwe waweze kuona kama ni servers original, mambo ya servers kufunguliwa yakaachwa kabisa.
Kidogo kidogo Wafula Chebukati akaitwa afike mbele ya bipartisan kuweza kuelezea uchaguzi jinsi ambavyo ulikuwa. Wafula akaweza kuona kwamba maswali ambayo ataenda kuulizwa ni makali, yatamtoa kijasho. Akaweza kuandika barua na kuweza kusema kwamba yeye hawezi akahudhuria kabisa, kwani akihudhuria atakuwa amewasaliti wale makamishena ambao maybe waliweza kuuawa kipindi cha kura, wale makamishena ambao waliweza kufariki wakiwa on duty na kuweza kuleta visingizio vingine vyenye hata havina maana. Juliana Cherera akaweza kujitokeza, akaweza kuelezea kila kitu in form of video call ama virtual. Kumbuka kwamba Juliana Cherera aliweza kutoroka nchini, anaishi sasa hivi Marekani kwa uoga, kwa sababu anaelewa William Samoei Ruto si mtu hivi hivi ukiwa unacheza naye. Akatoroka kwa sababu alikuwa na information kila kitu jinsi ambavyo uchaguzi uliweza kuibwa, akaona kwamba ataweza kutafutwa, na ndio maana akatorokea wapi? Akatorokea Marekani. Kipindi ambapo alikuwa anazungumza akasema kwamba servers, yani matokeo ya uchaguzi na mipaka yaliweza kubadilishwa. Kwa sababu gani? Tukiwa tumesalia na siku chache kabisa, siku ya Ijumaa tarehe 12 alafu 15 Monday matokeo yaweze kutangazwa na Wafula Chebukati. Ile screens ama ukipenda viwamba ambavyo vilikuwa vinapeperusha matokeo moja kwa moja upande wa Bomas of Kenya viliweza kuzimwa. Kipindi ambapo viliweza kuzimwa, akaenda kuulizia viweze kufunguliwa vile viwambo ama ukipenda zile screens ziweze kufunguliwa, waweze kurefresh, Wakenya waweze kuona jinsi ambavyo matokeo yanazidi kuflow. Wafula Chebukati akaweza kumkataza, akamwambia kwamba yuko busy kuhesabu kura, kura ambazo alikuwa anazihesabu yeye mwenyewe bila ya kuweza kusaidiwa. Na ndio maana akasema mpaka sasa hivi hawaamini kwamba William Samoei Ruto aliweza kuibuka mshindi kwa sababu kura ziliweza kuchokonolewa pamoja na servers zikaweza kudukuliwa.
The screens were there to help the same, but came on Friday evening, the screens were stopped. Everyone used to come to me to get information. And you know, part of communication is the transparency bit that is a requirement in any election. I could not give people that information. I asked the chair that we refresh the screens so that Kenyans can see how many votes we have tallied, how many are remaining, and of course it was going to be helpful for the country to see the trend and also prepare them to the end. Of course, if it remains like 5,000 votes, people already know how this election has gone. But that was stopped, and it was not something that we had agreed in the commission plenary. I asked about this 2 times, and the chairman said that he was busy tallying. And this tallying, he was doing it alone with selected few. So all of us, even me as the vice chair, was kept out of this information. And that's why, even today, we will stand by our word that we disown this election presidential results because it was tallied by a few and it was not verified.
Umeweza kusikia kitu hicho kimeweza kufanya mpaka wa leo hajaweza kukubali kwamba William Samoei Ruto aliweza kushinda kiulali. Sasa hapa William Samoei Ruto, unajua si mjinga. Uliweza kuona kitu ambacho kiliweza kutendeka Angola. Huyu rais ambaye alikuwa anaitwa Ali Bongo mwenye aliweza kujitangaza ni mshindi, lakini kipindi ambapo servers ziliweza kufunguliwa akaweza kupata kwamba mpinzani wake ndiye aliweza kuibuka mshindi, na yeye alikuwa na asilimia 13, yani ya asilimia 15 ya uchaguzi. Akaweza kutolewa mamlakani na military ikaweza kuchukua hatamu. Na ndio maana William Samoei Ruto aliweza kuona kwamba hataki kujiaibisha, akamkataza Wafula Chebukati asielekee Bomas, na akakataa servers zisije zikafunguliwa baada ya baba kuweza kusema kwamba yeye kupitia kwa timu yake ya technical ambayo imeweza kusomea mambo na servers, wanajua servers original na doctored servers. Kitu hicho kikaweza kufanya William Samoei Ruto Akakataa kabisa servers zisifunguliwe mpaka wa leo tunavyozidi kuzungumza hakuna servers ambazo zitafunguliwa. Na sasa hivi kwenye ile mazungumzo ambayo yalikuwa upande wa bipartisan talks upande wa Bomas of Kenya, yenye walikuwa wanapiga piga kelele, huu hatutaki kwenda kuunda, yenye Kimani Ichung'wah walikuwa wanasema huu hatutaenda kuzungumza mambo ya kuweza kuundia watu wachache vyeo, sijui katiba inasema kwamba mtu akishindwa aende nyumbani. Sasa hivi wamekwisha agree kwamba wamuundie Mheshimiwa Raila Odinga nafasi ya nini, ya opposition leader office, ili aweze kupewa majukumu aelekee bungeni kuuliza maswali jinsi ambavyo serikali inafanya kazi, ili baba aweze kukaa bisi, ili aweze kuwapea wakati waweze kuendelea kuwanyoa Wakenya. Na ndio maana nakuambia kwamba William Samoei Ruto alikuwa amecalculate kitu mapema, hakukuwa yani hataki kufungua sava aweze kuonekana kwamba uchaguzi Raila Odinga aliweza kuibuka mshindi, na hivyo basi servers kifunguliwa alafu ziweze kupatikana kwamba ziliweza kufanyiwa mabadiliko. Na baba hapo awali alikuwa ameonyesha mpaka servers ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba Azimio waliweza kupata kura milioni 8.6 huku William Samoei Ruto akipata milioni 5.9. Iwapo zingefunguliwa William Samoei Ruto angejiweka pabaya, na ndio maana hataki kuzifungua. Sisi kama wafuasi wa Azimio tulikuwa tunataka zile servers zifunguliwe tuweze kuona iwapo bwana William Samoei Ruto aliweza kuibuka mshindi. Bila shaka na mimi nitaweza kuitika aliweza kuibuka mshindi. Tukipata baba aliweza kuibuka mshindi, tuweze kuona what is the next action. Lakini sasa hivi wanataka kutuambia afisi ya opposition leader. Hatujui kama baba atakubali kwa sababu hajaweza kuzungumza tangia walipotoa hizo habari. Hizo habari zimekuwa zikienezwa kwenye mitandao ya kijamii na watu wa Kenya Kwanza, by the way. Wamekuwa wakizieneza kwenye mitandao ya kijamii na viongozi wa Kenya Kwanza kwamba wamekubali waweze kumuundia Mheshimiwa Odinga afisi na afisi ya Musalia Mudavadi iweze kuwekwa kwa katiba. Unanielewa? Unanielewa? Ndio tunataka, mbona servers zisifunguliwe kama Ruto anajua aliweza kuibuka mshindi? Umeweza kusikia jinsi ambavyo Juliana Cherera ameweza kueleza matokeo Ijumaa zikiwa zimesalia siku 3, viwambo viliweza kuzimwa. Wazo lako ni lipi? Si William Samoei Ruto aliweza kufikiria mbali, akaona kwamba nikifungua hizi server nitapatikana mimi niliweza kuingia mamlakani kwa njia ya hongo, kwa sababu baba aliweza kusema kwamba kupitia kwa timu yake wanaelewa original software and hardwares and doctored softwares and doctored hardwares. Unanielewa? Anyway, wazo lako ni lipi kuhusiana na hii sakata yote ya servers kutofunguliwa? Sasa hivi ni bayana kwamba servers hazitafunguliwa kabisa, kwa sababu kutoka upande wa Bomas of Kenya wamekwisha maliza kwamba waweze kumuundia Odinga afisi, waweze kumuundia bwana Musalia Mudavadi afisi. Sema nasi na rejea na mengi zaidi.